Wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amewataka wananchi wa mkoa Mjini Magharibi na Zanzibar kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kwenye tukio la kihistoria la mapokezi ya ndege mpya itakayopokelewa katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume kisiwani Unguja.
Wananchi, kama tunavyofahamu kwamba tuna tukio kubwa la kupokea ndege yetu ndani ya uwanja wetu wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume, uwanja wa kimataifa. Tunatarajia kesho tarehe 19 mwezi wa Agosti 2024 tutakuwa na tukio kubwa la kihistoria ambalo mgeni rasmi tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutakuwa na tukio la kuipokea ndege hiyo Boeing 787-8 Dreamliner, wanaita Dreamliners. Actually tunatarajia mapokeo haya yawe makubwa ya kihistoria, na tuna sababu nyingi za kufanya hivyo. Moja, kesho tarehe 19 kushiriki kwa wananchi hapa kwa wingi, moja, kunaonyesha ile masazi yetu kwenye masuala mazima sasa tunavyopaa duniani na Afrika kwenye suala zima la masuala haya ya ndege, masuala ya airline. Kama tunavyofahamu, kesho tunaipokea ndege hii kwa kishindo, na ndege hii sote tunafahamu kwa awamu hii ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan tutakuwa tunachukua ndege ya 8 sasa. Lakini kama haitoshi, sasa hivi nataka mfahamu waandishi wa habari na wananchi kwamba ndege hii inaenda kutuongezea mbwembwe na ari na kujinata kwetu kwamba ndani ya koridoo ile sisi sasa hivi tunaongoza Tanzania. Hili ni jambo kubwa la kihistoria. Lakini kwa SADC sasa hivi sisi pia tunaongoza. Kwa mfano wenzetu waliokuwa mbele yetu wao walikuwa na ndege 12. Sisi tutakuwa tuna ndege 16. Hii ni neema, ni heshima kubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo leo naomba nitumie nafasi hii wananchi wa Zanzibar, hasa kwa mkoa wetu wa Mjini Magharibi na mikoa yetu jirani iliyopo hapa Unguja, na wenzetu wakipata fursa, wale ndugu zetu wa Pemba, wao wanaweza kupata fursa ya kutumia vyombo vyetu vya habari ambavyo vitarusha live kesho. Lakini uwanja wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume hapa Mjini Magharibi, kesho dunia itasimama. Tunatarajia watu kuanzia saa 3 asubuhi wananchi wafurike hapa. Uwanja utakuwa huru wananchi kuingia kuja kuipokea ndege yetu kwa kishindo kikubwa, ambayo viongozi wetu hawa wa kitaifa ikiongozwa na mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na msaidizi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, na sisi wananchi na viongozi mbalimbali tutashiriki kesho hapa kwa pamoja kuipokea Boeing 787 Dreamliners hapa uwanja wa ndege. Wito wangu wananchi wote, kesho kuanzia asubuhi viwanja vya ndege upande huu wa Terminal 3 huku sote tutaanza kusheheni na kujaa kuanzia saa 3 asubuhi. Wito wangu wananchi, tuje tujae, wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi kwa wingi sana, kesho tuje tujae kupokea ndege yetu hii.
Akizungumzia kuhusiana na maendeleo ya miundombinu yanayoipaisha Tanzania kwa nchi za Afrika Mashariki, Kitwana anasema.
Washindani wetu ambao walikuwa wanalidi katika sekta hii wana ndege 12 na si wengine ni wa South Africa. Lakini kwenye koridoo ile, koridoo sisi ndo tunaongoza. Maana yake nini? Tunaenda kuongoza kwenye masuala ya aviation, kwa maana ndege, kwa maeneo hayo niliyoyataja ikiwemo ukanda ule wa SADC. Lakini pia leo habari njema zilizopo kwamba sisi sasa pia tunaongoza kwa Afrika kwenye suala sasa Na masuala ya treni. Hizi ni habari njema sana. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, leo kipekee nimeomba nitumie nafasi hii, waandishi wa habari wetu wapendwa na wananchi kwa ujumla, kwamba kesho tarehe 19 ndani ya viunga vya uwanja wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume tutakuwa tuna jambo kubwa lenye kuiheshimisha Tanzania na lenye kuiheshimisha Zanzibar na wananchi wa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla ndani ya Afrika na duniani kwa ujumla. Na si jengine ni la mapokezi ya ndege yetu nyingine mpya ambayo mgeni rasmi atakuwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ndani ya viunga hivi. Wito wangu, shime shime tujae kuwaunga mkono viongozi wetu hawa. Mambo mazuri haya wanayotufanyia na wanayotusababisha Tanzania kuipaisha katika anga za kimataifa kwenye suala la aviation na masuala haya ya airline. Sote kesho tushiriki kwa wingi sana. Niwatakie kila laheri. Hii ndiyo Mjini Magharibi, hii ndiyo Zanzibar, hii ndiyo Tanzania. Sote kesho, waandishi wa habari, kesho mfurike kwa wingi. Tunataka tuionyeshe dunia, tuwapaishe viongozi wetu hawa. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama wa kazi, mama anayechapa kazi, na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais kijana ambaye anaipeperusha bendera hii ya Zanzibar, na viongozi wengine ambao watashiriki hapa katika kupokea ndege yetu hii. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri. Tuje tuipokee ndege yetu ile Boeing 787-8 Dreamliners.
Usiwache kufuatilia habari hizi kupitia KHD TV kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Terminal 3, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.